Amani alikuwa amewakataa kila mwanamke kijijini. Nataka mzuri kuliko wote au sipati kabisa. Kwa majivuno alidai ukamilifu mpaka mama yake akaingia mkataba: ndama watatu, mbuzi wanne na bibi harusi wa kitendawili. Hakuna picha, hakuna sura. Mama, huwezi kunifanyia hivi. Itakuwaje kama ni mbaya? Lakini barua zikaanza kuja zikinukia marashi ya lavenda. Amani akazipenda maneno, uandishi wake. Akaanza kumtunga taswira atakavyokuwa madhabahuni. Mikono ikitetemeka, jasho usoni. Je, unamchukua Amina kuwa mke wako? Ndiyo. Unaweza kuinua shela na kumbusu bibi harusi, akasema padri. Amani akameza mate, akaondoa pini ya mwisho. Shela lilipoanguka, dunia yake ikaporomoka. Amani aliwahi kuamka kwa majogoo na harufu ya ardhi yenye unyevunyevu. Siku zake ziliacha alfajiri na kuishia machweo yakichora mashamba ya mahindi dhahabu. Alikuwa kijana mwenye nguvu, mikono mipana, ngozi iliyotiwa rangi na jua. Akiwa na miaka 27 alihesabika chaguo la maana. Mfanyakazi hodari, mwenye shamba, mwenye afya na asiye na uraibu, isipokuwa uraibu wake wa kuwakataa wanawake. Amani, binti wa Mama Kolola, amerudi single. Msichana mwema, mpishi hodari. Pua yake imepinda, angesema Amani bila hata kuinua macho kutoka kwenye maharagwe aliyokuwa anayapambanua barazani. Binti wa mkuu wa kijiji Omari ni mrembo sana. Ni mrembo mpaka anapocheka, sauti kama mbuzi anayekohoa. Mjukuu wa mkunga ni mtiifu. Macho yake yanapepea kila upande, anaonekana kama anakuchoma roho na kuikosoa. Amani alikuwa na kipaji adimu, kuona kasoro hata kwenye ua la pasi. Kijiji kizima kilijaribu kumtafutia mchumba, lakini kila mmoja alikataliwa. Hakuwa mkorofi, bali mchaguaji kupita kiasi, wengine wangesema mwenye majivuno. Nitaoa mwanamke mrembo zaidi kijijini, na kama hayupo nitasubiri aje, alikuwa akitangaza, kifua mbele, kana kwamba anasubiri binti Malkia ashuke kutoka kwenye mti wa mbuyu. Mama yake, Mama Kesia, alikuwa mjane kwa karibu miaka 10, mwanamke imara, mwenye jicho kali la kuifanya mbuzi iti, lakini kwa mwanawe alishindwa. Kila wiki alileta pendekezo jipya na kila wiki alishindwa, mpaka siku moja rafiki wa zamani wa ujana wake akawasili kutoka kijiji cha mbali na pendekezo. Binti yangu yuko umri wa kuolewa. Amesoma, mpole, kutoka familia nzuri. Anajua kupika, kutunza nyumba na anawaheshimu wakubwa. Lulu halisi. Je, ni mrembo? Akauliza Kesia, tayari akitabiri swali la mwanawe. Urembo, dada yangu, urembo uko kwenye tabia. Mchango wa kuoana, mahari, ulikuja na ndama watatu, mbuzi wanne na pipa la mahindi makavu. Sio haba. Lakini kulikuwa na jambo la ajabu, hawangetuma picha ya msichana. Hivyo ndivyo desturi kwetu. Bwana harusi humwona bibi harusi madhabahuni. Ni ishara ya kuaminiana na kuheshimiana. Kesia akainua nyusi akihisi hajaamini. Lakini ukweli ni kwamba wakati huo wowote matumaini yalikuwa kitu chochote. Amani akarudi nyumbani jioni akiwa ametokwa jasho, shati begani. Mama yake alikuwa ameketi barazani kwenye benchi la mbao kwa sura aliyoiweza kuitambua, aidha mtu kafariki au ndoa ya lazima inakuja. Tuna pendekezo, akasema moja kwa moja. Kama ni ndoa, sahau. Sikiliza kwanza. Msichana wa kijiji kingine, familia inayoheshimika, msomi, mfanyakazi, anakuja na ndama, mbuzi na mahindi. Je, ni mrembo? Anatoka ukoo mzuri e? Hilo halijajibu. Hawatumi picha. Ni desturi yao. Lakini kama mama ni mrembo, binti si haba. Amani akacheka kwa dharau, akajikuna kichwa, akazunguka zunguka. Wanataka kuniuza mbuzi aliyevaa ushungi wa mwanamke. Nitawezaje kuoa mtu nisimwona? Wewe huonyeshi maharagwe yako yaliyoupinda ukiyauza sokoni, lakini watu bado wanayanunua, sivyo? Mama akamsemeshea. Amani akacheka bila kujizuia, lakini hasira ikarudi haraka. Nataka nichague mwenyewe. Mimi ni mwanaume, nina haki hiyo. Ulikuwa na miaka 27 uchague.
Ulichagua maharagwe, ukawakataa wanawake wote. Sasa utakubali kile Mungu na mbuzi walichotuletea. Moyoni alijua mama yuko sahihi. Shinikizo kijijini lilikuwa linaongezeka. Wanaume wenzake wa umri wake tayari walikuwa na watoto. Wanawake walianza kumpuuza. Mmoja hata alisema yule ataishia kuwa jembe lake. Mwishoni mwa wiki ile dili likapigwa, kijiji kitapokea mkamwana mwenye tabia njema na Amani atapata mke msomi, mfanyakazi na bila shaka wanyama. Ndama walipowasili, majirani wakajua mambo ni ya kweli. Amani hakushiriki mazungumzo, alikuwa mkunji, kimya, mwenye shaka, lakini kitu ndani yake, labda fahari iliyojeruhiwa au hofu ya kuzeeka peke yake, kikamfanya akubali. Kwa chungu, lakini akakubali. Kama ni mbaya, nitamtuma akalime mihogo mbali, alale na kuku, akabembeleza nafsi. Kama ni mbaya, unastahili adhabu ya kuwapuuza wengine wote, akasema Kesia, mikono kifua, ameridhika. Hivyo basi, pamoja na ndama watatu, mbuzi wanne, pipa la mahindi, bila picha, Amani akajikuta kasha ni mchumba wa mwanamke asiyemjua. Kijiji kikaiva na minong'ono. Ndoa ikawekwa baada ya mwezi mmoja, na kila mtu alitaka kujua huyu mwanamke wa kitendawili aliyekubali kuolewa na mwanaume mchaguaji kuliko wote mkoani ni nani. Siku chache tu tangu Amani akubali kwa shingo upande, bado alikuwa analalamika mara kwa mara, hasa alipoona ndama wakila kwenye kiwanja chake. Wangebakia tumboni mwa mama zao kuliko kuja kama mahari ya sura iliyofichwa, angeungunika. Asubuhi moja, mvulana akaletwa mlangoni na barua. Bahasha ya rangi ya kaki, karatasi nene iliyokunjwa kwa umakini. Mvulana akampa na kukimbia bila kusubiri jibu. Kesia akiwasafisha nguo kwenye beseni akainua jicho, wameshaanza kutuma bili kabla ya harusi. Ni kutoka kwa bibi harusi. Amani akafungua kwa uangalifu kana kwamba karatasi ingetua bomu. Uandishi ulikuwa mviringo, mzuri na ulinukia lavenda. Barua ikasoma: Mpendwa Amani, natumaini barua hii inakukuta salama na mwenye afya. Ingawa hatujawahi kukutana, nahisi tayari nimekuchukua moyoni. Najiwazia sauti yako, tabasamu lako, joto la mtazamo wako. Wanasema wewe ni mfanyakazi na mcheshi wa haki. Napenda hilo. Napenda wazo la kutunza nyumba iliyojaa wema na heshima. Tukaonane kwa upole, kwa mapenzi. Mkeo mtarajiwa. Amani akasoma barua mara tatu, kisha mara mbili tena kimya kimya. Akaweka karatasi kando na kwenda shambani, lakini akili yake ikabaki barazani. Siku nzima hakusema ubaya wa mtu, muujiza kweli. Usiku ule akaikariri barua kichwani akiwa kwenye mtandio hammock. Kesia akimchungulia kwa jicho la pembeni. Siku zilivyofuata, barua zaidi zikaja, moja kila wiki. Zikaongea kuhusu maua, mvua, utoto na ndoto. Zikaongea kidogo kuhusu mwandishi mwenyewe, lakini mengi kuhusu hisia, hamu ya kukutana naye, kuwa mwandani wake, kumpikia chakula apendacho. Amani akaanza kujibu, mwanzoni kwa sentensi fupi kavu, kisha mistari yenye mashairi, mengine kaiga kwenye kijarida cha redio, lakini ya dhati. Barua zake zikawa zinasema mambo kama, kama maisha ni mbegu, basi uwe mvua yangu. Natumaini unapenda maharagwe, maana wali na uchoma kila mara. Akaanza kumtengenezea sura ya mke mtarajiwa. Kama maneno ni matamu hivi, sauti yake lazima iwe nyororo, labda na lafudhi ya kwao, nywele laini, macho yenye uhai, labda kahawia, labda kama asali, uso maridadi kama mtu aandikaye kwa moyo, tabasamu pana na jepesi. Mambo yalikuwa shwari hadi mwezi mmoja kabla ya tarehe ya harusi. Ujumbe kutoka kwa jamaa wa bibi harusi ukafika, tarehe ihamishwe, ichepushwe karibu. Kwa nini? Akauliza Kesia. Hamwezi kutuangushia hivi ghafla. Bibi yake mzazi amedhoofu sana. Tamaa yake ya mwisho ni kumwona mjukuu wake akiolewa, akasema mjomba wa bibi harusi, mwanaume mkali, macho yake yakionekana kuficha jambo. Bibi gani? Hamjawahi kutaja? Amani akanong'ona, tayari na shaka. Uvumi ukaenea. Wengine walisema ni ugonjwa mbaya. Wengine wakabembeleza, hi msichana ana mimba.
Mtu mjanja akapiga picha ya maneno, msichana ni mrembo kiasi kwamba wazazi wanaogopa ataibwa kabla ya sherehe. Ukweli hakuna aliyeujua. Amani akasita, akajaribu kubishana, lakini baada ya kusoma barua sasa zikiwa ndani ya mfuko wa kitambaa chini ya mto, akaamua kukubali. Kama bibi yake anataka atuone tumeoana, basi iwe hivyo. Sihitaji kuishi na majuto ya kukataa shauku ya mwisho ya mtu. Akajifanya shujaa ingawa anatokwa jasho. Kwa tarehe mpya akaingia mode ya ujenzi. Akaamua kama anaolewa basi iwe kwa heshima. Akajenga nyumba mpya pana, akaagiza samani kutoka mji jirani, akapanda maua kiwanjani, hata akajenga baraza lenye benchi la watu wawili. Kwa ajili ya sisi wawili kuzungumza jioni, akamwambia rafiki. Au kwa ajili yake kukaa mbali nawe akigundua hupendi wali, rafiki akatania. Kama anapika kama anavyoandika, mimi ni mshindi, Amani akacheka. Katikati ya pilikapilika, mwaliko usiotarajiwa ukaja. Wazee wa kijiji walitaka kuongea naye, desturi, kikao cha hekima kabla ya siku kuu. Amani akakubali, japokuwa kwake kilionekana sio lazima. Ninajua kulima, kuvuna na kusikiliza malalamiko. Kimebaki nini? Akang'unika. Nyumbani kwa mzee Baraka, wazee watano walikusanyika, kila mmoja na hadithi na kicheko. Amani, wewe ni kijana mzuri, lakini kuoa bila kuona ni kama kuchuma tunda gizani, laweza kuwa tamu, laweza kuwa na funza. Ndugu yangu alioa mwanamke kama Mungu, kesho yake akagundua anakula embe na wali, wakaachana baada ya wiki 3. Mimi nilioa mwenye masikio kama nanasi, mpaka leo ananichekesha. Hicho ndicho muhimu. Amani akatabasamu kwa macho tu, ndani wasiwasi ukawa unamjenga. Mzee Baraka akamalizia kwa msemo mzito, mwanangu, cha msingi ni tabia, urembo hufifia. Wote wakacheka isipokuwa Amani. Usiku ule akarudi nyumbani akiwa kimya. Barua ziko kwenye kisanduku cha mbao pembeni ya kitanda. Akaisoma tena moja kabla ya kulala. Kila sentensi ikaonekana tamu mno, kana kwamba imepangwa kwa makini kupita kiasi. Unadhani kweli ameziandika yeye? Akamuuliza mama. Kwa nini isiwe? Sijui. Wakati mwingine zinaonekana nzuri kupita kweli. Mjinga wewe. Kama angekuwa mbaya angepata muda wa kuandika mazuri. Warembo muda wao wote wanautumia kujiangalia kwenye kioo. Amani akacheka kwa kifupi, shaka ikaanza kutambaa. Kwa nini wazazi wake hawakuwahi hata kutuma maelezo mafupi, rangi ya macho, nywele, kimo? Na hili la kuharakisha harusi kwa sababu ya bibi, je, ni la kweli? Asubuhi wajibu ukazama juu ya shaka. Ujenzi ukaendelea, sakafu kufunga vigae, samani kufika, kabati lenye kioo, kitanda kikubwa, meza ya chakula na viti 6, ingawa pengine watakuwa wawili tu. Kwenye bustani akapanda yasmini. Wanasema ni ua la mapenzi au la kichefuchefu. Sijui, lakini ni zuri. Kijiji kikawa kinashuhudia. Wengine wakicheka, wengine wakishangilia, lakini wote wakiwa na hamu. Amani, yule aliyewakataa wote, sasa anakimbizana na muda kumfurahisha asiyemwona. Barua zikaendelea kuja, daima zikinukia, daima zenye mapenzi. Ya mwisho ikasema, Mpendwa Amani, muda si mrefu tutakutana. Moyo wangu unadunda nikifikiria sekunde nitakapoona uso wako mara ya kwanza. Natumaini macho yangu yatapata upole ndani ya yako, nawe upate amani katika kimya changu. Tutaonana hivi karibuni, kwa upole, Amina. Alisoma akapumua kwa kina. Mara ya kwanza akautamka wazi ule jina Amina. Akapofumbua macho, akamfikiri akiwa na gauni jepesi, akicheka, akikimbia kwenye bustani aliyopanda. Alikuwa mrembo bila shaka, labda hata zaidi ya matarajio yake, kwa sababu mtu aandiaye namna ile lazima awe wa kuvutia. Mlangoni, mama yake akamtazama mikono kifua. Usipendwe na karatasi. Mwanangu, karatasi hukubali chochote, hata uongo uliopakwa marashi. Unamaanisha anaweza kuwa mbaya? Namaanisha anayeandika vizuri si lazima awe na meno yaliyonyooka. Amani akacheka, lakini usiku ule akajigeuza kitandani bila usingizi.
Nyumba iko tayari, bustani inanukia, jukwaa la harusi linajengwa uwanjani na barua zote ziko kwenye kisanduku cha bluu kilichofungwa ute alioweka mwenyewe. Moyo wa Amani ukagonga. Karibu atamwona Amina, lakini hata katika ndoto zake za ajabu hakuweza kufikiria kitakachompata madhabahuni. Siku chache kabla ya harusi, kijiji kikaamka kikiwa kimefurika hamasa. Ndoa kati ya watu wa vijiji tofauti si jambo la kila siku, na siri iliyozunguka ikafanya iwe nadra maradufu. Msafara wa bibi harusi ulipowasili, minong'ono ikalipuka, punda wanne wakivuta gari lililojaa masanduku, zawadi na vyakula. Mbele yao wanaume wawili warefu, baba wa Amina na mjomba mmoja, wakienda kimya. Nyuma yao wanawake waliovalia vitenge vya rangi kali, nyuso kali, bila tabasamu, bila gumzo na watazamaji. Bibi harusi yuko kwenye gari jingine, amefunikwa, atabaki siri hadi siku kuu, walisema. Hata tunda likiwa limeiva halifunikwi namna hii. Kesia akakunja uso. Amani akaenda kuwasalimu, kujificha wasiwasi. Akapeana mikono, akatabasamu kwa lazima, akajaribu stori za juu juu. Hali ya Amina? Anapenda maua, bustani, maharagwe. Yuko kwenye maandalizi na maombi. Amsongi na bwana harusi kabla ya harusi, baba akajibu kwa ukavu kama jiwe kwenye mkondo wa mto. Ah, kwa desturi. Bila shaka Amani akajifanya mnyenyekevu, ingawa kichefuchefu cha ndani kilikuwa kinamkolea. Siku zilizofuata akajaribu kujua zaidi, lakini kila jaribio likakatwa. Mpaka alasiri moja alipokuwa anapeleka vikapu vya mboga kwenye nyumba waliofikia, akamkuta kijana amesimama kwenye kivuli cha mkorosho. Wewe ndiye bwana harusi? Kijana akauliza kwa sauti ya chini. Ndiyo, Amani. Na wewe? Mimi ni binamu yake, naitwa Gelani. Akatazama huku na huku, akapunguza sauti zaidi. Sikiliza, sisemi kitu, lakini jitayarishe tu, sawa? Siku ya harusi hii usipandishe matarajio juu. Amani akapanua macho. Unamaanisha nini? Anaumwa? Hapana, sio A2A, sio kile unachowaza. Kabla hajaendelea, mjomba akaibuka mlangoni. Gelani, njoo kusaidia maboga. Gelani akasita, akamtazama Amani kana kwamba anataka kuongeza jambo, kisha akaondoka kimya. Usiku ule Amani hakulala. Akasoma barua mara moja, mbili, mpaka mara 10. Alimaanisha nini Gelani? Tofauti. Tofauti vipi? Mfupi, mzee mno, mdogo mno, mwembamba sana, mnene sana. Ana dhahabu kwenye meno au hana meno? Siku iliyofuata sherehe tayari ziliwaka, wapiga ngoma wakitune ala, watoto wakikimbia na maua, wazee wakijipangia vijiwe vya kivulini. Wanawake wa kijiji, wambea waliopendeza, wakikomenti kila undani. Nimesikia bibi harusi ana macho ya buluu. Mwingine kasema ni bubu. Kuzimu. Binamu yangu Kapa ameona ndevu kupitia ufa wa dirishani, lakini anaona mbali vibaya. Kesia akamwangalia mwanawe kwa wasiwasi. Alikuwa anazunguka, anatokwa jasho, akifuta kwa kitambaa kile kile tangu alfajiri. Na tena nini? Hamna, kila kitu sijui. Umeogopa sivyo? Na kama sio kile nilichotarajia. Ulitaka mrembo zaidi ya kijiji, sasa unaoa wa kitendawili, ni promosheni hiyo. Sherehe ikawekwa jioni, jua linapogusa upeo na anga kuchorwa machungwa na zambarau. Jukwaa katikati ya kijiji likizungukwa na maua na mabenchi ya muda. Amani akavaa kanzu yake nzuri, imeoshwa na kupigwa kwa majani ya mbarika. Pembeni padri akapitia hotuba. Minong'ono ikazidi bibi harusi alipowasili, amefunikwa shela nene lenye nakshi za dhahabu. Wanawake wawili wakiwa pembeni yake kama wanalinda kifaa cha ibada. Shela limefunika uso wote, lakini ndani uliweza kuona nywele ndefu zilizofumwa kwa umaridadi, umbo jembamba lenye mtazamo wa kujiamini. Amani akapumua, angalau ana umbo zuri na nywele nzuri. Msingi thabiti. Muziki ukaanza. Umati ukanyamaza. Padri akahubiri kuhusu upendo, ahadi na jinsi ndoa ilivyo kama kilimo, wakati mwingine unavuna ndizi ulipopanda mihogo.
Kicheko kiko si cha Amani. Ikafika na kubali. Kwa desturi, shela huondolewa baada ya viapo. Amani mwana wa Kesia, unamkubali Amina kuwa mke wako, kumheshimu, kumtunza na kumheshimu vyovyote vitakavyotokea? Akamgeukia yule aliye pembeni. Amesimama tuli kama sanamu ya kitambaa na kimya. Ameza mate. Nakubali, akasema, tabasamu la wasiwasi usoni. Padri akamgeukia. Amina binti wa Baya, unamkubali Amani kuwa mume wako eh? Sauti yake ilikuwa thabiti, bila kusita, nakubali. Kwa hiyo unaweza kuinua shela. Amani akanyoosha mkono kwa tahadhari. Shela limefungwa na pini za dhahabu, akaanza kuzipaisha moja baada ya nyingine, vidole vikitikisika. Kila jicho kijijini kikawa kimekwama. Kimya kizito, hata ndege wakanyamaza. Shela lilipoanguka, muda ukasimama. Amani akaganda. Alichokiona hakikuwa kile alichotengeneza kichwani. Sura ya Amina ilikuwa maridadi, lakini imefunikwa na ndevu nene nyeusi zilizoning'inia chini ya kidevu zikimetameta kwenye miale ya jua la machweo. Haikuwa kivuli wala mchezo wa mwanga, zilikuwa ndevu halisi zilizotunzwa, hata zikiangaza mafuta ya nazi. Macho yake yakapanuka. Kidevu kikashuka. Uso ukapoteza rangi. Ilikuwa kama hatima imempiga kofi. Watazamaji wakagandamana. Wengine wakashika pumzi, wengine wakageuza macho kuepuka kuonyesha mshangao. Mmoja akanong'ona, ni mwanaume, mkewe akamchapa kwa kiwiko. Baba wa Amina akavuka mikono, akamtazama Amani kwa jicho gumu, sasa ni kuchelewa. Mama yake Amani akapepesuka, Mungu wangu, akafunika mdomo. Amina kwa upande wake alibaki mtulivu. Mtazamo wake makini wa utulivu, tabasamu dogo, si la mzaha bali la kujihami, nilijua na nimekuja hata hivyo. Padri amechanganyikiwa, akajaribu kuendelea, mnaweza kuthibitisha muungano kwa busu. Amani akasita, akakaribia polepole na sekunde ya mwisho akageuza uso na kumpa busu la shavu. Umati ukacheka kwa sauti iliyozimwa. Tarumbeta ikatingika kwa aibu. Kawa au kapenyea, ibibi mmoja akamnong'oneza mwenzake. Ndoa ilipokuwa rasmi, muziki ukarejea, makofi lakini ya haya. Amani akasimama kando ya Amina akiwa na mshangao mzito, akitazama hewani. Jasho la kuchinjwa. Akavuta kitambaa shingoni, akafuta kipaji, akajaribu kutabasamu, ikatoka kama grimace. Baada ya sherehe, akakimbilia choo cha nyuma ya uwanja, akajifungia, akatazama kwenye kioo, karibu apige yowe, nimefanya nini? Akajimwagia maji baridi. Moyo ukipiga shingoni. Mbaya kuliko wote niliowahi kuona, na sasa ni mke wangu, akawaza. Alifikiria kukimbia, kutoweka, kusema ni makosa, lakini kijiji chote kimeona sherehe, zawadi, ndama, heshima yake. Yeye aliyekaa maisha akichagua, akikataa, akidai, sasa ameoa mwanamke ambaye hakuna aliyewahi kumwona, na alipomwona ilikuwa kuchelewa. Alipotoka taratibu, akavuta pumzi ndefu. Watu wakicheka, kula, kuimba. Amina amekaa kwenye benchi la baraza la nyumba mpya, ndevu zake ziking'aa kwenye tia la jua la mwisho. Alijua hakuna kurudi nyuma, na kibaya zaidi, fahari yake ilikuwa imenyolewa kama mihogo kwenye jiwe, na aliyefua wembe alikuwa yeye mwenyewe. Usiku ukatua kijijini kama shuka nzito, ukazima tabasamu za kuigiza. Amani akatembea taratibu kuelekea kwenye nyumba mpya, kama mtu anayekaribia hatima asiyoichagua. Panzi wakalia, taa za vibatari zikawaka mlangoni, na mwezi ukashuhudia kimya kimya kutoka juu. Alipofika mlangoni akasita, akavuta pumzi, akageuza konyo la mlango wa mbao aliyouchonga mwenyewe kwa fahari, akaingia. Amina tayari yupo, amekaa pembeni ya kitanda, anavua hereni. Ndevu zake zikaonekana nyingi zaidi kwenye mwanga hafifu wa taa ya mafuta. Kivuli usoni si huzuni, bali uchovu wa mtu aliyekuwa anajua muda huu utakuja. Amani akaufunga mlango taratibu, kana kwamba sauti ya mlango ingeleta tetemeko. Akapiga hatua mbili, akasimama. Nifungue dirisha? Joto, akasema, akitafuta namna ya kuvunja ukimya. Unaweza kufanya unachotaka, akajibu bila kumtazama.
Akafungua dirisha, lakini hewa haikuingia. Joto halikutoka nje, lilitoka kwenye aibu, kama moshi usioonekana. Unalala upande gani wa kitanda? Akauliza, akivuta kola, mikono isijue pa kuweka. Amina akamwangalia moja kwa moja. Upande wowote nitakaoachiwa. Lakini kama inakukera nitalala chini. Hapana, hapana, la hasha. Najaribu tu, sijui kuzungumza. Akapumua kwa kina. Amani, tuache kujifanya. Najua ulichotarajia. Najua ulichochotaka. Najua uliganda madhabahuni na huhitaji kujifanya hukufanya hivyo. Akataka kuzungumza, koo likakauka. Uliangukia kwenye barua, ukadhani sura itakuja kwenye kifurushi hicho hicho, lakini nilicho nacho kiko kwenye barua na hapa, akaashiria kifuani. Na kama hakitoshi, hilo ni hasara yako. Sikutarajia hivi, akasema kwa sauti ya chini. Sikutarajia mwanaume anyekimbilia chooni kwenye harusi yake. Maneno yakamgonga kwa uzito, buti akayameza. Yeye akalalia ubavu wake akimgeuzia mgongo. Nimefanya sehemu yangu, nimeolewa, nimejionyesha, nimekuwa mkweli. Sasa fanya yako. Amani akabaki kona ya chumba kwa dakika kadhaa, kisha akajilaza ukingoni kwao akitazama ukuta. Kimya cha usiku ule kilikuwa kikubwa kuliko ugomvi wowote. Asubuhi wakatoka nyumbani kwa nyakati tofauti. Amina alitembea taratibu, kichwa juu, ndevu zake zimetunzwa, hakujaribu kuzificha. Akawasalimia majirani kwa ustaarabu. Watoto wakacheka na kuonyesha kidole, akapuuzia. Amani kwa upande mwingine alijitahidi kutoonekana naye. Alitoka mapema akarejea kuchelewa. Wakitembea pamoja, ambacho kilikuwa nadra, yeye alitembea hatua mbili mbele akijifanya amesahaulika. Akaanza kuepuka soko, sherehe za kijamii, akajitenga. Kadiri muda ulivyopita, akaanza kutoa hasira kwake. Unapaswa kujifunika zaidi, unawatisha watoto. Si mimi ninayewatisha, ujinga ndio unawatisha, akajibu kwa sauti tulivu. Angalau jaribu kuonekana kama mke wa kawaida. Mimi ni mke wa kawaida. Kisicho cha kawaida ni hadithi uliojijengea. Maneno yakawa silaha. Amani akaanza kulalamika juu ya chakula, usafi wa nyumba, hata sauti yake. Haya maharagwe magumu kama moyo wako. Kwa muda Amina akawa kimya zaidi, si kwa utii, bali dharau yenye heshima. Kila Amani alipotoa sumu, yeye alijibu kwa macho thabiti ya mtu asiyekubali kuwa tope. Lakini peke yake alilia. Minong'ono ikaongezeka, huyu dada jasiri, wengine walisema. Huyu mwendawazimu, wakasema wengine. Baadhi ya wanaume wakamdhihaki Amani, yeye si mwanaume kamili kama mke wake. Kila uvumi mpya ulivyozaliwa, Amani alihisi anazidi kuwa mdogo, hadhi iliyojeruhiwa ikawa hasira. Jioni moja, baada ya malumbano kuhusu taulo ya jikoni aliyodai imening'inizwa vibaya, Amina akatoka kimya, akatembea mtaa wa vumbi peke yake. Usiku ule alilala kwenye mtandio wa barazani. Kesho yake radi ikatingisha, si ya mawingu, ya ndani ya nyumba. Mama Kesia aliwasili bila taarifa, akibamiza baraza. Amani, inuka tuongee. Akataka kujifanya amelala, hakufua dafu. Mama akaingia, akafungua mlango, akamnong'oneza kwa kidole usoni. Unadhani unatudanganya? Kijiji chote? Hata Mungu? Mama, usianze. Usianze. Ningekuacha chini ya mzizi wa mhogo siku ulipozaliwa. Maisha yako yote umedai wanawake kana kwamba wewe ni mfalme. Sasa umeoa, unamtendea msichana kama mbwa aliyepotea. Umemwona mama? Hii ni kawaida kwako. Nimemwona. Na unajua nini? Nimeona mwanamke aliyebeba aibu na bado anatembea kichwa juu na anakuheshimu. Ameninidanganya. Aliyekudanganya ni kioo chako kilipokushawishi kwamba wewe ndiye zawadi ya kijiji. Aliandika barua nzuri, alikuwa mkweli, alifika madhabahuni. Wewe umejifunika macho kwa unachodhani unastahili. Amani akabaki kimya, asiyeweza kuangalia.
Tazama ulivyo, mwanaume anayejenga nyumba lakini hana ujasiri wa kujenga nyumbani, anayepanda mahindi lakini hajawahi kuvuna tabia. Amani akameza udhi. Kama unataka kuifuta hii ndoa, bado una wakati. Lakini ujue kosa sio lake, ni lako, na kijiji kizima kinajua. Akatoka, makapi ya makofia yakigonga sakafu kama hukumu. Amani akabaki ameganda, uso ukichoma aibu. Mara ya kwanza hakuwa na maneno. Akatoka nje polepole, watoto wanacheza, wazee wananong'ona. Amina yuko kwenye kivuli cha mwembe, kitabu mapajani, uso wa amani. Yule yule aliyemdhalilisha bado yumo pale imara. Amani akahisi uzito wa jina lake. Usiku ungefika tena, na safari hii kimya chumbani kingekuwa na sauti mpya, mlaumu wa hatia ukirindima ukutani. Kadiri siku zilivyozidi, nyumba aliyojenga kwa makini ikawa uwanja wa kimya kizito, fahari ikageuka mzaha. Sebule iliyopaswa kuwa moyo wa maisha mapya ikageuka korido tu kati ya kutokuwepo na kutojali. Baraza lenye maua, samani mpya, hata bustani ya yasmini, vyote vilimcheka Amina. Alijitahidi kudumisha ratiba, usafi, kupika, kushona, kufagia kiwanja, daima akiwa mnyofu kana kwamba amesimama mbele ya mahakama isiyoonekana. Ndani alivunjika kimya kimya. Amani akipita bila kumwangalia, alihisi ngozi yake imekuwa wazi. Baadhi za alasiri baada ya kuweka wali jikoni, alikaa kwenye mtandio wa barazani akalia. Si kwa kelele, bali kwa sauti ya mtu anayejua hata akilia hakuna atasikia. Watoto bado walicheka alipopita. Watu wazima wakanong'ona, alisikia yote. Kujifanya hayumi ikawa maigizo ya kila siku. Maumivu yake yalikuwa ya zamani kuliko ndoa hii. Amina alizaliwa kijijini kilomita nyingi kutoka hapo, mtoto wa katikati kati ya ndugu saba na msichana peke yao. Mama yake mkali na mwenye subira fupi husema wasichana lazima wawe wapole, wasikivu, warembo, na Amina hakuwa chochote kati ya hayo. Miaka 9, manyoya mepesi yakaanza kuonekana usoni, mwanzoni mepesi yasiyoonekana yakawa mazito, meusi, makali. Mama akachanganyikiwa, akayeyusha kwa mawe ya pembe, wembe, hata kisu cha jikoni, kesho yake yanarudi. Ilikuwa kana kwamba mwili wake unacheka wanawake. Wavulana wakaanza kumdhihaki, msichana mwanaume, suruali ya sketi, bibi mwenye ndevu. Akipambana anapigwa, akinyamaza analilia pekee. Babu mganga akasema ana damu iliyochanganyikiwa, miungu wanajaribu familia. Hali ikawa mbaya zaidi, watu wakamtenga kama laana. Akapelekwa kwa mchungaji wa kijiji apate maombi, hakuna kilichobadilika. Ujana ukawa mchungu, wasichana wenzake wakicheka kwa wavulana na ndoto za sherehe. Amina akakwepa vioo. Akaacha kutabasamu hadharani, marafiki wakasogea mbali, si kwa ukatili bali kwa kutokujua la kufanya. Lakini Amina alikuwa mwerevu, alisoma vitabu vya zamani vya baba yake, akahesabu hesabu za familia, akajifunza mapishi, mikono yake ikawa mizuri, mikono yenye nguvu. Lakini ujuzi wake haukuzidi kitu kimoja ambacho dunia ilikataa, uso wake. Hatimaye akakubali hatima, hatamwolewa. Hakuna mwanaume atakayekutaka, aliambiwa mara nyingi. Akaacha kuota. Akaamua tu aishi kwa heshima, kwa kujitegemea. Miaka 24, ghafla baba yake akarudi safari na kusema, nimepanga ndoa na kijana mwenye shamba zuri na familia nzuri. Amekubali bila kukuona. Amina akaganda. Anajua? Hapana, atajua wakati mwafaka. Hasira ikamjaa, hiki ndicho mnachonipa? Mtego. Ni nafasi, mama akasema. Ungeolewa vinginevyo. Kwa uchovu wa kupigana na hatima, Amina akakubali. Akaamua asidanganye wala asijifiche. Alijua shela litaondolewa, muda utakuja, akaamua kuukabili uso kwa uso. Ili kupunguza mshtuko, mama yake akaandika barua tamu za mapenzi zilizopikwa kwa makini. Ni kumfunga kwenye wazo, Amina ataona wewe ni zaidi ya uso wako. Moyoni Amina hakuamini, lakini aliruhusu. Labda kwa kuchoka. Labda mara moja tu alitaka kuamini.
Harusi ilitokea na mwitikio wa Amani ukawa kama alivyotabiri: chooni, kuvua, busu la kujihami, ukimya wa baridi, maneno ya sumu yaliyofichwa kwenye kutojali. Sasa ndani ya nyumba ile alijifunza upweke upya, lakini kwa ladha kali zaidi, kukataliwa baada ya tumaini. Akaanza kukosa usingizi, dakika zikianguka kama mawe kwenye paa. Akaota kukimbia, kurudi kwa wazazi, akaona aibu, kukimbia ni kushindwa. Na yeye hakuwa wa kukimbia, alishakimbia kwa miaka mingi ndani yake. Mara kwa mara alikwenda mbali peke yake, akakaa mtoni, akaangalia mkondo, akalilia kwa nguvu ya mtu aliyeshikilia muda mrefu. Siku moja akamkuta binamu yake Gelani anaosha nguo. Upo? Nimekuwa vibaya na nimekuwa vizuri pia, akajibu. Amani ni mjinga, Gelani akamwonea huruma. Huyo ndiye alivyo. Unastahili zaidi. Labda sistahili chochote. Labda mimi ni kosa. Akainamisha kichwa. Amina akasimama, hata kama ni kosa, napenda kuwa kosa halisi kuliko uongo mzuri. Akaondoka taratibu. Aliporudi nyumbani akamkuta Amani barazani. Akamtazama kisha akageuza uso. Amina akapanda ngazi za udongo akapita kimya. Chumbani akalala ukutani. Ndevu zake zikionekana nyingi kana kwamba zinakuzwa na kila kukataliwa. Mara ya kwanza hakulia. Alianza kuzoea na hilo ndilo lililouma zaidi. Siku zikawa ndefu kama kiangazi. Rutuba nyumbani ikakauka. Walikaa pamoja lakini kila mmoja ana sayari yake. Asubuhi wakawa kama wachezaji wa ngoma waliokosa densi. Amina anaamka mapema, anawasha jiko la mkaa, anatengeneza uji na siagi, anaandaa meza kwa kitambaa alichokishona. Amani anaamka baadaye, anatoka bila kula, bila habari za asubuhi. Hakutaka maelezo, matarajio yalizikwa madhabahuni pamoja na cheche yoyote iliyowaka aliposomea barua. Sasa yeye hutimiza tu majukumu aliyopewa na jamii, kutunza nyumba na kuonekana nadhifu. Amani naye anazurura nyumbani kama mgeni asiye na furaha, siku zake shambani au kwenye ghala, akibuni visingizio vya kurudi usiku. Jioni moja umeme ukakatika kwa dhoruba. Upepo ukapiga madirishani, matawi yakakwaruza paa, giza lote likawalazimisha wakae chumba kimoja mbele ya taa moja ya mafuta. Kimya kikawa kizito. Amina akasema, sio kile ulichotaka ni kweli. Lakini bado mimi ni binadamu. Amani kimya. Kukataliwa na dunia nimezoea. Lakini kukataliwa ndani ya nyumba yako mwenyewe kunavunja kilichobaki. Bado kimya. Akainuka akaingia chumbani, akauacha mwanga wa taa ukitingishwa na upepo. Kesho yake hakupika. Hakuwasha moto. Alikaa kwenye kiti cha mianzi akatazama upeo. Amesahau kupika. Amani akang'unika. Nimesahau kujifanya kuwa bado inastahili, akajibu. Maneno yale yakampiga usoni. Mara ya kwanza aliona ngome aliyodhani haivunjiki inaweza kupasuka. Kijiji kikaendelea kunong'ona, hawaongei, hamuoni machoni. Alimchagua asiyemwona, sasa hataki kumwona milele. Siku moja Amina akaondoka alfajiri, hakurudi mchana wala jioni. Amani akasubiri, giza lilipoingia na bado hayupo, akapita vijia vya kijiji kumtafuta. Akampata kwenye jiwe kubwa kando kando ya mto, miguu majini, macho yamekwenda mbali kama sehemu ya mandhari. Unapanga kulala hapa? Sijui. Angalau hapa maji hunigusa. Akamkalia kimya kando yake. Dakika ndefu bila maneno. Kisha Amina, unajua hata nikinyoa kwa kisu, ndevu zinarudi baada ya saa 3. Nimejaribu kila kitu, chai, sabuni, maombi, hofu. Hakuna kinachosimamisha. Amani akamtazama kwa mara ya kwanza bila dharau. Unafikiria hilo ndilo wewe? Akatabasamu kwa uchungu, hula. Lakini duniani ndilo. Na kwako pia. Kwangu ni sehemu tu ya mwili niliyojifunza kuikubali, lakini kukubali haimaanishi hauumi, ni kama kokoto ndani ya kiatu. Unaendelea kutembea lakini hujawahi kuisahau. Hakujibu. Akachukua jiwe akalizungusha vidoleni.
Walirudi pamoja usiku, sio bega kwa bega, lakini njia ile ile. Siku zilizofuata Amani akaanza kugundua vitu alivyokuwa haoni: ustadi wake kwenye sindano, jinsi anavyozitunza bustani kuliko yeye, jinsi kicheko chake kilivyo adimu lakini kikitoka ni kizuri, jinsi anavyokutana na macho ya watu kwa heshima, si hasira. Bado ukuta wa fahari ulikuwa mrefu, wanalala pande tofauti, hakuna mguso, hakuna upole, lakini kulizaliwa usalama wa kimya. Amina bado alihisi asiyeonekana. Alijua amefungwa kwa ndoa na mtu asiyemtaka, na hilo linauma kuliko kicheko cha watoto au minong'ono ya majirani. Asubuhi moja kabla ya jua, aliacha barua mezani, sio tamu kama zile za uchumba, bali wazi. Amani, sitaki kukulazimisha unikubali. Sitaki kuwa mzigo. Wala sitaki uwe adhabu yangu. Naweza kuishi peke yangu, nimefanya hivyo maisha yangu yote. Lakini kama tutaishi pamoja, nataka kujua kama una nia ya kujenga au kusubiri muda upite mpaka kijiji kisahau hii ndoa. Niambie ukweli angalau mara moja. Amina. Amani akaisoma, akaikunja kwa uangalifu, akaketi kwenye kiti cha mianzi anachokikalia kila siku. Amina akatazama mlango ulioachia wazi. Nyumba ikawa kimya, na kwa mara ya kwanza akahisi kitu ambacho si hasira, si aibu, hofu. Hofu ya kwamba huenda ataondoka kabla hajapata ujasiri wa kumwona kweli. Usiku ukatambaa taratibu, upepo mwanana ukavuma kwenye mipasuko ya paa, fisi wa mbali na panzi wakapiga ala yao. Mwangaza wa mwezi ukachora mistari ya fedha kwenye kuta za nyumba mpya, nyumba inayohifadhi nafsi mbili bila muunganiko. Amani akaamka taratibu. Sakafu ya udongo ikagonga chini ya nyayo zake peku. Akavuta mfuko mzito chini ya kitanda, akaweka nguo chache, kisu kidogo, rozari ya mbao na sarafu chache alizoficha kwenye kopo la mafuta. Anaondoka. Hilo ndilo alilolifikiria kwa siku kadhaa. Hawezi tena aibu, dhihaka na zaidi, hatia ya kushiriki paa na mwanamke asiyempenda wala kumtazama machoni zaidi ya sekunde mbili. Alipofika sebuleni tayari kuvuka usiku, akasikia kilio kimya kilichomezwa lakini bayana. Amina analia. Sio kelele, bali maumivu ya mtu anayemeza roho yake mwenyewe, mwangwi wa miaka ya udhalilishaji na upweke. Amani akaganda. Mkono kwenye konyo ukasimama. Kitambaa kutoka mfukoni kikaanguka bila yeye kujua. Akasikiliza, kitu ndani yake kikapasuka, labda fahari yake, labda kitambaa alichojifunga machoni tangu harusi. Akarudi taratibu, akaketi kwenye kiti, macho kwenye tupu. Dakika zikapita. Hatua nyepesi zikasikika. Amina akaingia, macho mekundu, nywele zimelegea, ndevu zisitunzwa, lakini bado mshikamano wa hadhi. Hujalala? Siwezi. Nilikuwa naondoka nikasimama. Akashusha macho, akaketi kinyume naye, mikono miwili imeshika pindo la sketi. Sawa, ukitaka kuondoka, ondoka. Mimi si gereza la mtu. Amani akavuta pumzi, akatazama sakafu, kisha macho kwa macho naye, kwa mara ya kwanza zaidi ya sekunde, ulikuwa unalia. Akasita, akatikisa kichwa, nalilia kila wiki, tofauti ni kwamba leo umesikia. Kimya lakini chepesi, sasa kuna kitu baina yao zaidi ya maumivu. Kwa nini unalia? Kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini tangu nikiwa msichana niliitwa mwanaume. Kwa sababu nina ndevu, nimezitoa, nimezinyoa, kuzificha, zinarejea haraka kuliko tumaini. Kwa sababu nimeamini sitapendwa. Na waliponiahidi ndoa, nilidhani pengine Mungu ananipa nafasi. Lakini pale madhabahuni nikaona kwenye macho yako kukataliwa kule kule na kuumia kuliko tusi lolote la utoto. Amani akainamisha kichwa, mikono ikitetemeka. Unadhani nilitaka kuhisi hivi? Nilijiona nachezewa na dunia, kila mtu ananicheka. Amina akatabasamu nusu, dunia imetucheka muda mrefu. Tofauti yangu nimejifunza kuicheka nako. Amani akamtazama kwa mara ya kwanza, akaona nguvu machoni pake. Si nguvu ya hasira, bali ya aliyenusurika na bado amesimama. Daima umekuwa hivi imara? Hapana, nilikuwa dhaifu, niliwahi kuomba Mungu anibadilishe, nikasihi muujiza kwenye kioo.
Siku moja nikagundua sio yeye anayehitaji kunibadili, nilihitaji kujikubali. Wakacheka kicheko chepesi, kifupi, cha kweli. Sikumjua Amina zaidi ya barua. Wala mimi sikujui zaidi ya kichwa kigumu, mkunaji na hodari wa jembe, akatania. Amani akacheka, mama yangu anasema tangu mtoto, nikitaka kitu lazima iwe kwangu. Siku moja nililia kwa jogoo mweupe. Baba akaleta mweusi, nikakimbia msituni masaa 3, nikarudi nimejaa kunguni. Amina akacheka kiasi, mara hii kicheko cha dhati, ulibembelezwa. Ndiyo, labda hadi leo. Anaamini Mungu. Wakati mwingine nikiona machweo mazuri, mahindi yamekomaa. Lakini pale madhabahuni nilitetereka. Amina akaenda chumbani akarudi na Biblia chakavu. Tusome pamoja. Amani akasita, kisha akakubali. Akasoma Warumi 5:3-4. Si hayo tu, ila na tufurahie katika dhiki, kwa kuwa tunajua kwamba dhiki hufanya saburi, na saburi taraja, na taraja halitahayarishi. Labda dhiki yetu ndiyo mwanzo wa bora, kama tutakuwa jasiri kubaki, Amina akasema. Amani akachukua Biblia, akaifungua bila kujua nini atafute, akatua Yohane saa 7:24, msihukumu kwa kuonekana kwa nje, bali fanyeni hukumu iliyo ya haki. Akafumba. Utanisamehe kwa kukuhukumu. Amina akavuta pumzi, macho yakijaa maji. Ninajisamehe kwa kuamini huwezi kubadilika. Wakatazamana muda mrefu, mbegu ikapandwa, sio mapenzi bado, lakini mwanzo. Usiku ule hawakulala, walizungumza kuhusu Mungu, ndoto za utoto, majeraha ya kale, kuhusu wazazi, hofu na jinsi dunia inavyotufunza kuchukia tofauti. Jogoo alipopiga, Amani ameketi pembeni ya Amina, kichwa kimeegemea begani, anasikiliza Zaburi kwa kinywa chake. Jua likachomoza taratibu na mfuko aliokuwa ameuandaa kutoroka bado upo pale mtupu. Jua likiwa juu kidogo, Amani tayari yuko jikoni, kimya, kana kwamba anasikiliza mapigo yake. Upepo wa asubuhi ukatingisha pazia Amina aliyoshona wiki zilizopita, mara ya kwanza anayahisi ini yake. Akiwasha moto, akachemsha kahawa kwa kijisehemu cha kitambaa kama alivyomuona mama akifanya, uji wa dona na siagi, meza akaweka vizuri, akaongeza tawi la mnanaa, kitu kidogo kizuri. Amina akaingia, macho yakiwa mazito kwa usingizi. Akasimama mlangoni, akashangaa. Umetengeneza kahawa? Ndiyo, na uji. Nimeweka mnanaa, uliwahi kufanya, nikapenda harufu yake. Akaketi akitabasamu kwa tahadhari. Amani akamvutia kiti, wakala kimya, lakini kimya cha raha. Umelala? Baada ya maongezi, nililala kama miaka haijawahi kuniachia. Amani akatabasamu, akanywa funda la kahawa. Niliota ndoto, tunaomba pamoja, magotini, mikono tumeunganisha. Mwisho wa maombi, huna ndevu. Amina akainua nyusi, uliamka ukiwa na furaha. Niliamka na tumaini. Si kwa sababu ya ndevu tu, nilihisi Mungu ananionyesha uzuri wa kweli hufuata baada ya kuelewa. Amina akacheka. Bado unazifikiria ndevu ukiniangalia? Ndiyo, lakini sasa ni maelezo, si ukuta. Akajipapasa kidevu kwa vidole. Bado ni ngumu kutoka nje. Basi tutoke pamoja, Amani akasema. Kweli? Kicheko kikitoka, kinicheke mimi pia, na tutacheka kwa sauti. Jioni ile wakatembea bega kwa bega hadi kiwanja cha kijiji. Baadhi wakashangaa, wengine wakabubujika maneno, wachache wakatabasamu kwa tahadhari. Kilio cha wengi kilikuwa mwendo wao. Amina anatembea wima, macho mbele, Amani pembeni, kichwa juu. Huyu ni mke wangu, usipende, geuza macho. Siku zikapita, kisichowezekana kikaanza kutokea. Wakaenda kanisani pamoja, wakakaa kando, wakati mwingine mikono ikagusana, wakaomba kabla ya kulala. Mara ya kwanza Amani akaifungua Biblia mwenyewe, akaisoma, akauliza, wakajadili. Kwa nini Yesu alitumia waliodharauliwa kufanya miujiza? Kuonyesha miujiza haihitaji uso, unahitaji moyo, Amina akajibu. Wakaangua kicheko. Amani akaanza kumwona kwa macho mapya ya upendo na heshima.
Kicheko chake ni muziki, nguvu yake ni shairi, mgumu lakini mpole, aliyejeruhiwa lakini mzima. Wakaanza kupika pamoja, kulima pamoja, kuomba pamoja, bila hata kujua, wakaanza kuishi ndoa ambayo hakuna aliyedhani, lakini walihitaji. Usiku mmoja baada ya ibada rahisi yenye sifa, muujiza ukatokea. Amani akaota wamesimama magotini kanisani, mikono mikononi, uso wa Amina umefunikwa nuru. Akasali kwa bidii isiyo ya maandishi. Bwana, mponye mke wangu, si mwili tu, bali maumivu yaliyofichwa. Utubadilishe. Kama ya kupendeza, mpe haja ya moyo wake na wangu pia. Ndoto ikampitia upepo laini. Alipofumbua macho kwenye ndoto, ndevu hazipo. Urembo mpya, si kama wasichana aliyotamani zamani, ila urembo wake wa ndani ukiwa umefunuliwa. Amani akaamka, moyo ukidunda, akitokwa jasho. Amina analala. Akamgusa bega kwa upole, Amina, tuombe. Akamkaa magotini pembe ya chumba, mikono imeungana. Bwana, asante kwa mwanamke huyu, kwa uvumilivu wake, ujasiri wake, moyo wake. Kama ni mapenzi yako, fanya jipya. Tuguse. Amina hakusema, akalilia kwa joto la maombi likiingia hadi kwenye mifupa. Walipomaliza kimya, Amani bado amefumba macho. Amina akasema, hi Amani e. Amani akafumbua, akaganda. Ndevu zimekwisha kabisa. Uso wa Amina ni mororo, safi, unang'aa, sura zake za kike zimesimama wazi. Kama uzito wa miaka umeondolewa na kufunua kilichokuwapo siku zote, mrembo kuliko wote aliowahi kuona. Machozi yakamjaa, sauti ikavunjika. Amina akajishika kidevu, mashavu, akastaajabu. Haiwezekani. Ni kweli Mungu ametusikia. Amina akapiga magoti, akalia kwa sauti, si kwa majivuno bali kwa uponyaji. Amani akamkumbatia kama mtu anayekumbatia zawadi asiyo na haki nayo. Habari zikatawanyika kama moto kwenye majani makavu. Kesia alipomwona Amina akapiga ukoko na kuanguka chini ya sakafu ya jikoni. Majirani, marafiki, wajuzi wote wakajaa. Kiwanja cha kijiji kikajaa. Wiki ile Amina akatoa ushuhuda kanisani, hadithi yake, maumivu, imani. Wakati kila kitu kilipoonekana kimepotea, Mungu alinifundisha kujipenda, na nilipoacha kutarajia akanishangaza. Amani naye akasema, akaeleza uponyaji wa kiburi, majivuno na hukumu. Akaeleza ndoto, sala na sasa namna anavyoyaona maisha kwa macho mapya. Kijiji hakikubaki vile vile. Wengi wakampokea Kristo, vijana wakaomba kwa ari, wanawake wakajikubali, wanaume wakajifunza kuthamini kilicho chini ya uso. Na Amani na Amina wakatembea bega kwa bega, mkono kwa mkono. Wakati mwingine Amani angecheka, mshtuko wa madhabahuni sitausahau. Amina angecheka, ilikuwa kukuamsha wewe usingizi. Naye Amani kwa upole, Mungu aliniamsha akanipa hata kile sikuwa na ujasiri wa kuomba. Ilikuwa mapenzi, muujiza, ahadi kutimizwa. Mungu aponya miili na mioyo. Yule yule anayechonga udongo ndiye anayebadilisha hatima. Akishaingia kwenye hadithi, kisichowezekana huwa kweli. Kama ilivyoandikwa Ezekieli 36:26, nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitaondoa moyoni wenu moyo wa jiwe, nami nitawapa moyo wa nyama. Mungu hakumponya Amina kwa nje tu, alimrejeshea Amani roho iliyojeruhiwa, akaponya kiburi, hofu, kukataliwa, akageuza kisichowezekana kuwa hali mpya. Na wewe rafiki yetu unayesoma hadi hapa, kuna nyakati hatuelewi mchakato wa Mungu. Tunapitia vita na mizigo. Mapenzi ya Mungu yatatimia maishani mwako. Dhoruba itapita, kwa wakati wake utaona ushindi. Hakuna madhara yatakayokukaribia, wala tauni haitakaribia hema yako. Endelea kupigana, uwe jasiri, usiweke Mungu pembeni. Leo zungumza na Bwana, unakabili nini? Una bega lipi? Mwombe kwa imani, utahisi uwepo wa Yesu ukijaza moyo. Hadithi hii yatukumbusha Mungu huona zaidi ya muonekano na hubadili ndani na nje kwa mapenzi na rehema yake. Sasa tunataka kujua unatufuata kutoka nchi gani? Andika kwenye maoni.
Mungu ananiinua ukitaja jiji na nchi yako. Kama simulizi limekugusa, like, subscribe na washa kengele usikose simulizi lijalo lililojaa imani, hisia na funzo lenye nguvu. Usisahau, Mungu bado anaandika hadithi za ajabu kupitia watu wasiotarajiwa. Unachohitaji ni kuamini. Tutaonana kwenye simulizi lijalo.